Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu ametoa maelekezo kwa kila halmashauri nchini kuhakikisha wanawachukulia hatua watumishi wasiotekeleza majukumu yao na wale wanaojihusisha na vitendo vya ubadhirifu wa fedha. Waziri Ummy amesema wapo baadhi ya wafanyakazi wa halmashauri wamekuwa wakizipiga fedha, na amekiri kwamba katika ngazi za halmashauri fedha za halmashauri zinapigwa sana, hivyo ni lazima viongozi wa halmashauri wachukue hatua na kuongeza usimamizi wa fedha hizo.
Kwa wakurugenzi mnaonisikia, na mimi narudia, hatutamvumilia mkurugenzi yoyote, na mimi niko very serious kwenye hili. Bahati nzuri tumeanza mwaka pamoja, nasubiri ifike kota ya kwanza, alafu usiniambie hujapeleka hata shilingi kwenye kutatua kero za wananchi, kwa sababu tunataka kuona hata kama fedha umeipata kidogo kiasi gani, kipaumbele cha kwanza cha mapato ya ndani ni miradi ya maendeleo. Acha madiwani wa kuwazimie. Umekusanya shilingi 100, peleka shilingi 40 kutatua kero za wananchi. Acha madiwani wa kuwazimie, hujawapa safari, hujawapa vikao, sitagombana na wewe mkurugenzi yoyote. Tunachokusanya kiwe kidogo kiasi gani, tunachukua ushuru kutoka kwa wananchi wanaouza bidhaa ndogo ndogo, tunachukua ushuru kutoka kwa wananchi kupitia ushuru wa huduma. Turudishe fedha hizi za wananchi kwa kuwatatulia kero zao za maendeleo, na kubwa ni elimu, afya, barabara na miundombinu ya uzalishaji.
Tumedhamiria kama watendaji kubadilisha maisha ya wananchi wa Pwani. Mkoa wa Pwani una fursa nyingi, Mheshimiwa Waziri. Tumejipanga, tumezitambua fursa hizo na tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwa kweli fursa hizo tunazitumia vizuri. Tumeangalia upande wa uwekezaji, wamesema hapa, tumeangalia upande wa sekta za huduma za jamii, lakini tumeangalia vile vile katika kuongeza uwezo wa serikali.
Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa kuja katika mkoa wetu, lakini mimi nikuombe nieleze tu kwamba tumepokea fedha shilingi bilioni 1 kutokana na tozo za miamala ambazo tumeweza kuzipeleka kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika halmashauri za Mafia, Kibiti, Rufiji na Mkuranga, na kila halmashauri imepata shilingi milioni 250.